Hadithi ya Beatrice, mzigo wa unyanyasaji kimfumo. Jina langu naitwa Beatrice. Nilikuwa mjane nikiwa na umri wa miaka 28 baada ya mume wangu kuuawa katika vita vya kikabila. Siku nilipompoteza, nilipoteza sio mwenza tu, nilipoteza pia hata nafasi yangu katika jamii. Ghafla nilijikuta nikiwa peke yangu pamoja na watoto wadogo watatu, nikitazama dunia iliyoonekana kunigeuzia mgongo. Mapambano niliyokumbana nayo nikiwa mjane hapa Nigeria ni makubwa mno. Umaskini ulitupiga sana. Nilipoteza vyanzo vyetu vikuu vya uchumi na nikapambana kutafuta kazi kama mama mlezi pekee. Wakwe zangu niliowategemea wangelitusaidia, badala yake walinitilia mashaka, huku wakijaribu kuchukua vitu vichache nilivyoachiwa na mume wangu. Kuna siku ambazo sikujua nitawalisha nini wanangu au kulipa ada zao za shule. Lakini ndani ya nyakati zangu za giza nilijipa nguvu katika imani yangu ya jumuiya na ya wajane wengine. Nakumbuka nilihudhuria kwenye mpango wa huduma kwa wajane ulioongozwa na kanisa langu. Walialikwa wajane 50, lakini wakajitokeza mamia. Tangu siku hiyo nilitambua kwamba sikuwa mwenyewe katika mapambano yangu. Kilichonitia hamasa zaidi ni uvumilivu na uaminifu wa wajane wenzangu. Pamoja na magumu tulionayo, wengi wetu tunaendelea kujitoa kwa Kristo, tukiwa na faraja ya kumtambua Yesu kama mbeba mizigo yetu. Nimewaona wajane wenye umri mdogo wakiwa na watoto wadogo wakihudumu kanisani bila kuchoka. Uaminifu wao hautikiswi na hali walionayo. Mjane mmoja baada ya kumpoteza mume wake alianzisha mpango wa kuwasaidia wajane wengine. Aliwahimiza watu kuchangia nguo, mchele na pesa ili kutusaidia. Matendo yake yalinihamasisha kufanya kama yeye. Kwa sasa ninatumia rasilimali ndogo nilizonazo kuwasaidia wajane wengine, na kwa pamoja tuna nguvu. Kupitia yote haya, tunaendelea kuwa waaminifu kwa familia na kumbukumbu za waume zetu, ingawa wajane mara nyingi huolewa tena mapema. Tunazingatia katika kuwalea watoto wetu na kuziweka familia zetu pamoja. Si njia rahisi, lakini kwa imani na jumuiya tunapata nguvu ya kuendelea. Mzigo wetu ni mzito, lakini tunajifunza kutua miguuni pa Yesu, kupata pumziko katika ahadi yake. Maombi. Mungu, wewe ndiye mbebaji mkuu wa mizigo. Tunakuja mbele zako kama watoto wako kutoka pande zote za dunia. Tunapaza sauti zetu tukiungana na Beatrice pamoja na ndugu zetu wengine wote wanaobeba mizigo mizito kutokana na unyanyasaji wa kimfumo. Mungu wa huruma, tunajua unatuangalia, unauona ubaguzi wanaokabiliana nao watu wengi, wanawake, wajane, wanyonge, wachache, maskini. Baadhi yao wanafanyishwa kazi ngumu, wakivunjika migongo viwandani, mashambani na majumbani, wakati wengine wamekosa kazi kulisha familia zao. Mungu wa rehema, ingilia kati kwa ajili yetu sote. Asante Mungu wa rehema kwa uvumilivu na ubunifu wote wa wote wanaodumu kuwa waaminifu katika hali ngumu. Tuhamasishe kupitia mfano wao tuweze kujenga dunia njema. Mungu mwenye nguvu nyingi, tumeuona mkono wako ukitembea kabla. Ulitenganisha bahari ya Shamu kwa ajili ya watu wako. Sasa tenganisha bahari ya dhuluma inayowazamisha watu mahali pengi duniani. Zungumza na mioyo ya viongozi kila mahali, ili waongoze kwa haki na huruma.
Vuta mioyo ya jamii kubadili matendo na mitazamo yao kwa wote wanaobaguliwa. Yesu wa upendo, uliwakaribisha walionyanyaswa na kuwainua walioangushwa. Fanya hivyo kwa wanaozamishwa leo chini ya mifumo ya ugandamizaji. Tupe nguvu ya kuendelea kukutumaini hata wakati mizigo inapoonekana kuwa mizito kuibeba. Roho Mtakatifu, tujaze kwa upya. Achilia nguvu zako zifurike katika jamii zetu duniani kote. Utufanye kuwa baraka kwa wengine. Tuhamasishe sote kupitia wanaotumia mapambano walionayo kuwabariki wale wanaowazunguka. Asante Mungu wa upendo kwa kusikia kilio chetu na kuchukua mizigo yetu. Tunatumaini upendo wako usioshindwa na nguvu zako kuu kubadilisha hali. Amen.
Somo la pili, hadithi ya Jato, mzigo wa mateso ya kidini. Jina langu ni Jato na ni mama wa Kikristo ninayeishi kaskazini mwa Nigeria. Kila siku ninapompeleka shuleni Amina, binti yangu mwenye umri wa miaka 14, moyo wangu huwa unajawa na hofu sana. Unaona, Amina ana umri sawa na Lea Sharibu aliyechukuliwa kutoka shuleni kwake huko Dapchi masaa machache akitokea hapa. Hadithi ya Lea inasikitisha sana. Msichana mdogo imara katika imani yake akikataa kumkana Kristo hata mbele ya macho ya watekaji. Imetimia miaka 8 tangu Boko Haram walipomchukua na hadi sasa anaendelea kuwa mfungwa wao. Kila wakati ninapomtazama Amina nashindwa kujizuia kufikiria, vipi kama angelikuwa ni yeye? Kuishi chini ya kivuli cha mateso ya kidini sio jambo rahisi. Kuna maeneo ambako Wakristo wanauawa kwa ajili ya imani yao tu, lakini kwa neema ya Mungu tunaendelea kuishi pamoja na majirani zetu Waislamu. Hali hii hailingani kwa sehemu zote. Maeneo ya Yoruba kule kusini magharibi, Wakristo na Waislamu wanaishi pamoja kama familia, na ninajua kwamba katika baadhi ya maeneo mengine duniani Wakristo ndio wanatesa makundi mengine ya kidini kutokana na imani zao. Mara nyingi huwa najiuliza, ni upi mwito wa imani yangu ninapokaribiana na mateso ya kidini? Yesu anatufundisha kuwapenda maadui zetu, kuwaombea wanaotuudhi. Sio rahisi na kuambia ukweli. Siku zingine ninaposikia kuna mashambulizi tena, utekaji nyara mwingine, ninapandwa na hasira moyoni mwangu. Lakini nakumbuka kuwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo. Migogoro hii haikuanza jana. Hata nyakati za Yesu kulikuwa na vita kati ya makundi tofauti tofauti, lakini Yesu alituonyesha njia mbadala. Anaalika kutuonyesha upendo hata kwa wale wanaoonekana kutojali maisha. Mwanzoni hili linaonekana kuwa ni nira nzito kubeba, lakini Yesu anaahidi kwamba nira yake ni rahisi na mzigo wake ni mwepesi. Tunapataje wepesi huo? Ni kwa neema ya Mungu peke yake. Tunabeba nira ya kuwapenda jirani zetu hata kama majirani hao wanatutakia mabaya. Sio rahisi, lakini kwa neema ya Mungu inatupitisha katika kila changamoto. Tunapoomba na Amina kila asubuhi kabla hajaenda shule, huwa ninamkumbusha maneno ya Yesu: ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Nguvu yetu haitokani na mategemeo ya kuwa na maisha rahisi. Badala yake imejengwa katika ufahamu kwamba Kristo yupo pamoja nasi akitupitisha katika kila changamoto. Tukikumbana na mateso, hatukai kusubiri waokozi. Tunaonyesha imani yetu tukitambua kwamba kila tendo la upendo na msamaha ni ushuhuda wa nguvu ya Kristo idumuyo maishani mwetu. Hadithi ya Lea inatufundisha thamani ya uaminifu huu, lakini pia inatuonyesha nguvu yake. Huko Damaturu kuna jumuiya ndogo ya Wakristo ambao bado wanakutanika wakiomba Lea arejee. Tumaini lao, imani yao inayodumu inahamasisha kuendelea kuamini, kuendelea kuwa na upendo, kuendelea kuishi na majirani zangu Waislamu na Wakristo kwa usawa. Ninapomtazama Amina Akiondoka kwenda shuleni kila siku, ninaomba sio tu kwa ajili ya usalama wake, bali pia kwa ajili ya moyo wake. Ninaomba kwamba na yeye kama Lea awe na nguvu ya kusimamia imani yake, lakini pia ninaomba kwamba awe na upendo wa kuona sura ya Mungu kwa wote anaokutana nao bila kujali imani zao. Hivi ndivyo ninavyopata pumziko katika Mungu, sio kwa kubeba chuki na kutostahimili, bali kwa huruma na upendo wa Kristo kumiminika ndani yetu. Hata tunapokumbana na mateso, hili ni chaguo la kila siku, kujitoa kila siku, lakini kwa kufanya chaguo hili utakuta mzigo yetu inakuwa miepesi na tunapata pumziko letu kutoka kwa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda.
Tufuate.
Tusikilize somo la tatu, hadithi ya Blessing, mzigo wa umaskini na kukata tamaa. Jina langu ni Blessing na nimeishi Lagos maisha yangu yote. Nimekuwa nikiiona Nigeria ikibadilika miaka yote, lakini si kama sote tulivyotegemea. Tulikuwa na ndoto za maendeleo, maisha bora kwa watoto wetu, lakini badala yake tumeshuhudia nchi yetu ikizama katika umaskini na kukata tamaa. Kila siku ninaona ushuru ukichukua nafsi zetu na roho zetu. Ni kama sote tumenaswa katika duara la kukata tamaa. Tumekuwa tukiangushwa mara nyingi hadi hata mambo mazuri yanapokuja tunahofia kuamini kama ni kweli. Hii ndiyo Nigeria ya sasa. Tumesita kuamini kwamba mambo yanaweza kuwa mazuri. Serikali inaonekana kujijali yenyewe wala si kwa ajili yetu. Mishahara kwa watu wengi haiwezeshi kuishi, wakati baadhi wanapokea mishahara mikubwa. Sasa hivi kupata mfuko wa mchele, chakula kikuu, ni kama starehe kwa familia nyingi. Vijana wetu wenye akili na nguvu hawawezi kupata kazi. Wengi wameanguka kwa kukata tamaa, na wengi sana wanaamua kujiua. Wengine wanageukia uhalifu, utekaji, ujambazi au malaya kutokana na kukata tamaa. Ni duara baya. Umaskini unaathiri afya zetu za akili, na udhaifu wa afya ya akili unafanya iwe vigumu kuepuka umaskini. Sisi ni nchi tajiri sana katika rasilimali, lakini maskini katika uongozi na matumaini. Lakini pamoja na kuwa katika hali hii ya kukata tamaa, ninaona nuru kwa mbali. Namfikiria jirani yangu Grace. Yeye pamoja na mume wake walipoteza kazi ndani ya mwaka mmoja. Alikuwa na kila sababu ya kukata tamaa, lakini badala yake alianzisha biashara ndogo ya kuuza sabuni zinazotengenezwa nyumbani. Hapati kiasi kikubwa sana, lakini inamwezesha kuwa na chakula mezani na kuwapeleka watoto wake shuleni. Mara nyingi Grace huwa ananiambia, "Blessing, sio kwamba tunaweza hivi hivi, tunaishi kwa imani." Maneno yake yananikumbusha Biblia inavyosema, wale walioshushwa watainuliwa. Kwa hiyo tunaendelea kusonga mbele tukiwa na imani kwamba siku moja mawimbi yatapita. Tunaendelea kuwa na matumaini kwamba Mungu atafungua mlango mwingine kwa ajili yetu. Tunaendelea kuwa na ndoto za kufanya kazi kwa ajili ya maisha bora siku zijazo. Si jambo rahisi, lakini tunashikilia imani yetu. Imani hii inatusukuma kuelekea kwenye nuru mwisho wa njia tunayoipitia. Huu ndio ushuhuda wangu kwamba pamoja na mapambano tulionayo, tunashuhudia uaminifu wa Mungu. Tunaweza kulemewa, lakini hatukati tamaa. Tunaendelea kufanya kazi, kuwa na matumaini na kuomba kwa ajili ya Nigeria. Tunajua inawezekana. Hili ndilo somo la tatu.